Na mtazamaji, maandalizi yamekamilika katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru, ya hafla ya kutawazwa kwa mtawa Maria Carola ili kuingia hatua ya kuitwa mbarikiwa na kulingana na imani na itikadi za Kikatoliki.
Mwanahabari wetu Gabrieli Kudaka anatupa maelezo kwa kina.
Ni katika uwanja huu wa Kinoru ambapo hafla ya kutawaza kwa mtawa Maria Carola ili aingie ngazi ya kuitwa mbarikiwa itafanyika hapo kesho. Padre mshirikishi wa shughuli hiyo Kinuti Kithuri anasema wageni wengi wanatarajiwa kuhudhuria.
All the Christians, the Catholic Christians from all over, and also the other Christians and non-Christians are also invited. We have also invited the governments, both national and county.
Na je, ni taratibu zipi ambazo hufuatwa kabla ya mtu kutawazwa kuwa mbarikiwa?
There is a standard the church uses to be able to know this person lived a holy life. The first step is investigation. In the canonization process, the first step is investigation. The investigation happens when someone claims that a miracle has happened. They have prayed through the intercession of somebody who has died.
Kiongozi wa kanisa Katoliki atawakilishwa katika hafla hiyo. Inasemekana miujiza ya uponyaji ilifanyika kwa mtoto baada ya watu fulani akiwemo sista mmoja walimwombea kupitia kwa mtawa huyo na akapona, kuashiria kwamba aliwasilisha maombi yao kwa Mungu.
I said it loudly, Maria Carola do a miracle. And then this baby, because most of the babies, they die of hypothermia when they are left uncovered and they are not dried well, when they are not taken care well. And this baby had all the possibility not to really to come back.
And the church here on earth at Gatunga asked Sister Maria Carola to intervene and intercede for them at a very distressful time.
Baada ya kesho, mtawa Maria Carola ataanza kuitwa mbarikiwa. Hii itakuwa mara ya pili kwa hafla kama hiyo kufanyika hapa nchini, kwani mwaka wa 2015 mtawa Irene Stephanie alitawazwa na kuitwa mbarikiwa huko Nyeri. Gabriel Kudaka, NTV.